PTV na Mikito tu. Bwana, tupo na dada Salma hapa Dakota mwenye habari zake. Wema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh kabisa mzima.
Mzima.
Wanasema sehemu mpya bwana iongopi. Bwana umezidi kunawili na kupendeza.
We usiniambie. Wasafi, si ndio unamaanisha? Au Liz Payless?
Wasafi hapa.
Wasafi wako vizuri sana. Mashallah, alhamdulillah.
Bwana, kwa nini ulihama sehemu ya serikali ukaenda kusema private?
Wewe unataka kunigombanisha eh? Anyways, unaangalia vitu vingi. Lakini pia haikuwa rahisi kwa sababu unajua sehemu kama serikalini, TBC ni sehemu ambayo ina assurance kubwa, yani ina security kubwa. Yani ni shirika la utangazaji la taifa. Kwa hiyo haikuwa rahisi kama ambavyo nimekuambia, lakini kitu cha pili unaangalia nafasi nyingine, yani katika maisha. As tunafahamu kwamba serikalini maisha yakoje, mambo yakoje, terms na conditions zikoje. Umenielewa? Kwa hiyo unapotoka sasa, tofauti na pale ambapo ulikuwa, unaiona dunia kwa namna nyingine kabisa. Na kama ambavyo unaifahamu Wasafi. Yani kwanza inambrand mtu. Pili inampa nafasi nyingine, yani opportunities nyingine. Mimi nafanya kazi Wasafi, lakini hainizuii kwenda labda kufanya interview sehemu nyingine, hainizuii kufanya biashara na watu wengine, hainizuii kutafuta fursa mpya, though mimi ni mwajiriwa Wasafi. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi, kuna opportunities nyingi, lakini kubwa ambalo wanalifanya pia ni branding, yani wanakubrand mpaka wewe mwenyewe unasema okay, kweli sasa nimekuwa.
Hivi ile inatokeaga nini ukiwa unatangaza taarifa habari pale unakuwa unachapia sana? Kuna siku kona una kama Salma mbona leo kamka hivi?
Mimi ni binadamu kama ulivyo wewe, kuna siku nzuri, kuna siku nyingine unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo inatokea makosa ya kibinadamu ya kawaida yapo.
Kuna neno moja niwekaga sana kwenye utata, ni kumlazi. Kwa nini kumlazi? Kwa nini usi restrain tu ikaendelea?
Hapana, yani ki-ethics, kimaadili ya uandishi, kumradhi ni neno ambalo linapaswa kutamkwa. Yani kama unaona umekosea na haiko sawa, unaomba radhi kwa sababu yule anayekusikiliza ndio shabiki yako, ndio mtu wako, pengine ndio anakupa biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapokosea hata katika maisha ya kawaida tu, kwani unapokosea mtu si unamuomba samahani, sorry na vitu kama hivyo. Yeah.
Bwana, wakati unahamia Wasafi ukuwa nakutamani kubadilisha labda kipindi, labda bwana leo taifa habari leo bwana mimi habari hapana. Leo mimi nitaingia kwenye mashamsham. Au mimi nitaingia kwenye kwa Liliomi Bongo Flava, au nitaineka tu kipindi changu bwana leo cha Diva Mahaba na sauti yako hiyo.
Kwanza nikwambie mimi naweza kufanya kipindi cha aina yoyote ile. Kwa hiyo kila sehemu ina utaratibu wake na una mipango yake. Wanapokutazama wanaona pengine unafaa eneo hili ama unafaa eneo lile. Lakini kama utakuwa unanifuatilia vizuri, wakati niko Radio 1 ITV, nilikuwa nafanya taarifa ya habari, nilikuwa nafanya news and current affairs, na nikawa nafanya taarab. Na nikawa nafanya kipindi kinaitwa Yaliyomo Yamo. Pale ni kuchamba, kukosoa, yani makelele, mavurugu mengi sana. Kwa hiyo mimi niko flexible katika kipindi cha aina yoyote. Kwa hiyo Wasafi wakiona, bwana hebu tukutoe kwenye news and current affairs, hii good morning hebu pumzika nayo kidogo, tukupeleke sehemu nyingine, I am ready kwa sababu naweza.
Umeolewa?
Swali lingine.
Yeah?
Unataka kugundua nini bwana wewe?
Kwa sababu kuna kitu na sababu ndio nimekuuliza hivyo. Sio kwa ubaya lakini au kwa sababu kutafutia attention.
Mimi bwana bado sijabahatika.
Hivi unaonaje mtangazaji anaolewa kwa sherehe kubwa, watu mnachangishana kimasomaso, television
Umetumwa wewe. Wewe umetumwa wewe.
television nini,
Aliyekutuma mwambie sipo.
alafu mwisho wa siku wiki mbili.
Hapana, ndoa bwana,
Kwanza hujamfunda sababu hodari wewe wa kufunda.
nani? Wa nini? Wewe umenijuaje kama mimi hodari? Jamani, haya mambo ya ndoa na maisha ya mtu tunamwachia mtu mwenyewe. Yaani sio
Hatujamtaja jina, mimi nimesema tu.
yaani ulivyosema kila mtu anajua unamsema nani na unammaanisha nani.
Nani kwani? Nani wewe?
Huyo huyo ambaye unamfikiria wewe au unaimaanisha.
Nani wewe? Nani?
Sikiliza.
Salma.
Hayo mambo Achana nayo, we kijana mdogo sana.
Patamu.
Achana na hiyo kitu, twende kama kuna maswali mengine niulize.
Sema hivi, kwa nini watu wengi sana au watangazaji wengi sana wanakuwa wanatoka sehemu kwa sababu ya masilahi, lakini wakati wapo pale ataisifia sana ile TV ile au station alipo, lakini akishaondoka ataiongelea vibaya, mwingine ataidisi, atasema bwana asilipe vizuri au nilikuwa nabaniwa. Kwa watangazaji wengi hiyo ipo.
No, ni kukosa busara tu, kukosa busara na kukosa hekima. Yaani hilo ndo naweza nikasema. Mimi nilitoka TBC, mimi nilipita ITV, mimi nilianza na Times Radio, lakini sijawahi kuzungumzia vibaya kituo ambacho nimetoka. Kwa hiyo ni busara tu za mtu binafsi na hekima zake tu, kwa sababu unaweza ukazungumza vibaya kesho na kesho kutwa mambo yakawa sio mazuri kule ulikokwenda, then ukataka kurudi ulikotoka. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza tu, na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine sio dhambi, sio vita. Unatoka sehemu moja vizuri, unaagwa, unapewa blessing zote, unaenda sehemu nyingine. Ukishindwa, una uwezo hata wa kuweza kurudi kule ambako umetoka. Kwa hiyo ni hekima ndogo tu ambayo inahitajika.
Hivi ni kweli karibia wasichana au karibia asilimia wafanyakazi wasioolewa Wasafi au hata ulioolewa wanatamani kuwa na mahusiano na Diamond?
Ehe. Diamond huyu bosi wetu.
Huyo huyo Diamond anakuja bwana, anataka kuoa na kuapproach. Hem, tupe jibu lako ambalo la uhakika.
Kwanza ngoja nikwambie, Diamond kwanza ni mdogo wangu, lakini kama hiyo haitoshi, dada yake Diamond Queen Darleen amezaa na kaka yangu Dakota de la Vida.
Dakota. Yeah.
Sasa unaweza ukapata jibu. Yaani mimi leo nitake kuanzisha mahusiano na Diamond for what? Yaani ili iweje? Halafu then no.
Hapo ni ngumu, lakini wapo karibia wasichana wengi wanatamani kuwa na mtu kwa sababu ana kitu.
Ah, no, no. Sijui na siwezi kuwasemea kwa kweli. Na kila mtu ana choices zake. Mtu anakuambia nataka kuolewa kwa bilioni 50, unakuta kaolewa na masafu tu. Kwa hiyo
We, kuna hata ile ndoa ya juzi ya Valentine ile.
sipo huko. Tafadhali mimi nimetoa mfano tu.
We, kumbe ile mswafu tu.
Nani kwanza?
Si yule kipindi cha mahaba.
Nani?
Yule si ndio ulioniambia
No, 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 no. Hapana tafadhali. Wewe. Mimi nimetoa mfano. Kuna wanawake wengi wanasema na wanawish, bwana mimi bwana nikiolewa nataka niolewe sijui kwa mahari ya milioni 10, milioni 20. Lakini akimpata ambaye wanaridhiana, wakafurahiana na wakapendana, mwingine anaolewa bila hata mahari.
we. Na mwishoni anatuita waandishi wa habari tuone
Issue ni malavu tu, mapenzi basi.
kabisa. Kwani wewe mwanaume gani ambaye anaweza ukamvutia au akakuvutia ukashawishika kabisa, bwana mimi nipo tayari unioe?
Nilionaye ndo amenivutia na ndo niko naye. Na Mwenyezi Mungu akipenda pengine yeye ndo atayenioa.
We.
Habari ndo hiyo. Kwa hiyo sina wa kumwazia ama kumfikiria. Niliye naye ndio huyo ninaye.
Nataka nimalize hapo dadangu. Hivi mtu anaweza kuolewa saa 7 mchana usiku akawa kwenye event
Ndio, inawezekana. Yaani sisi kwa dini yetu ya Kiislamu kabisa.
Kiislamu?
Kabisa. Yaani unajua mambo mengine ni makubaliano tu. Of course yes, kuna mambo ya saba, sijui kuna mambo, lakini ni
Unajua kwa mtoto wa kiume inawezekana, ni mwanaume, lakini kwa mtoto wa kike lazima msubirie mumeo.
kazi ile ni kazi.
Sasa
Na kama mume wake kamridhia, kama mume wake kamruhusu,
kwa milioni ngapi kaolewa vile?
sijui.
Shoga yako ule, si alikwambia shoga mjini huu.
Sipo huko.
Ah, tunywe zetu si cocktail.
Niache.
Eh?
Acha. Sijui hata unamuongelea nani kwanza.
Diva.
Nani?
Eh?
Nani?
Si huyu.
Nani?
Huyu.
Bwana tumemaliza.
Salma Dakota. Bwana ukiongea Salma Dakota bwana, wao wametake over sana wengi, yani wapo wote kwenye habari. Yani Salma Dakota ni watu ambao entertainment tu. Hivi Dakota, hivi Isa ni gramu ngapi na shilingi ngapi? Hizo eleni ni shilingi ngapi? Hizo wewe leo umetoka kwa shilingi ngapi mpaka kuja hapa leo?
Okay. Sawa. Hii saa nilinunua Marekani. Wakati nimeenda Amerika mwaka jana nilinunua hii saa. Nilinunua kama dola 210 hivi.
We.
Yeah.
Sasa kibongo bongo ngapi hiyo?
200. Kama 400,000 hivi, 500,000 hivi kasoro.
Kasoro ile 550,000.
500,000 tano fulani hivi ya. Yeah. Ambapo hata bongo zipo, mbona kawaida tu watu wananunua saa za milioni, eh.
Kwa na hii peti hii hichi ni Hiki ni Tanzanite hii. Hii Tanzanite.
Hii sio Tanzanite. Tanzanite hiyo ya blue.
Au majini ya nyota. Au majini ya nyota, maana kwamba bwana hivi bwana hivi ofisini mtu kila kitu makitu kinarudi.
Kidogo. Hamna bwana, hii pete nimepewa tu.
Unaona?
Na mwenzangu.
Ah, ya uchumba ye.
Mimi sijasema hivyo, mimi nimesema nimepewa.
M umeona bwana? Bwana umeona bwana.
Jamani, mimi nimepewa.
Sasa mtu anakupaje?
Sasa sijui ya uchumba. Jamani, si zawadi.
Basi tutarejea bwana, na hiyo tumuone shemeji kwenye bango basi hata Instagram.
Unataka kumuona? Kwani umjui?
Hatumjui. Basi hata herufi. Geng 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 geng. Hapo sasa.
Hebu bwana, achana na hayo mambo. Tuendelee na mambo mengine.
Mambo mengine. Hii chain shilingi ngapi?
Hii chain, hey, Mungu wangu. Unajua vitu vingine mimi hapa nimepewa tu.
Hujui.
Mfano hii sijui, hii hapa sijui.
Hujui.
Yeah. Lakini wewe unaweza ukakadiria tu, unaweza ikawa shilingi ngapi, unaenda pale Sonara, unaangalia gramu moja shilingi ngapi, afu unakadiria kwamba inawezekana ikawa gramu labda 10 hivyo yani.
Hivi nauliza namalizia hivi Dakota unaweza ukatoka bila kupaka makeup kabisa?
Naweza kabisa kabisa. Yaani mimi ofisini siku nyingine naenda sipaki kabisa yani. Mbona kawaida fresh.
Kabisa. Kwanza nakuona mwandishi wa habari wa kwanza na yani hair nini katoa tupiga cutting wengine yani hawapendagi hivi. Kwa nini inakuwa ni sheria hiyo upati kupiga yani hair nywele safi nini kuweka kama hivyo makope kope
Hamna urembo tu.
inaruhusiwa sasa hivi?
Kawaida tu.
Sijakuona hii.
Wapi hujawahi kuona?
Mimi mgeni huko.
Wewe mshari bwana wewe.
Shukrani dadangu.
Asante.
Hapo.
Mzee wa Mikito Nunu.